KASACO TV, we make it happen.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia ilikuwa ni 2018 ambapo mwanakwaya mmoja alianza kuimba nyimbo za gospel na alikuwa ni wa kike. By the way, ilivyofika 2020 moja kwa moja kama ametengeneza mazingira akaingia kwenye Bongo Flava industry hapa nyumbani kwetu. Na sio mwingine ni Huba, akawa amesajiliwa kwenye lebo ya P-Boy ambayo ndo CEO, na lebo hiyo ilikuwa imesimamiwa na P-Boy na ndo CEO akawa amemsajili na kumfanya kuwa mmoja kati ya watu pale au wasanii pale, lakini pia akawa aimbi, anatoa tu sauti yake, alafu kuna motion ya mtu mwingine anakaa pale mbele anafanyeje, anamuwasilisha. Lakini leo hii hapa akaamua kuja kujitoa mwanga kabisa na kujisema kwamba yeye ni nani, na sio mwingine ni mmoja kati ya maprincess ambao wanatusumbua sana mtaani kwetu, na sio mwingine ni Mrs Huba. Leo hii hapa Entertainment First tumeamua kuja kusogea kwao ili mradi tupate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Hii hapa iko kama jinsi ilivyo. Ila asante kwa ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu mtu mbadi sana Mr. Sele ambaye katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya ndani ya KASACO TV nazidi kushine. Kwenye mic ni Ushi Gang, ila watu wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au vipi? Let's go. Ni mashuhuri ulikuwa mamisi katika muda mrefu, lakini kwenye kamera za KASACO TV tumeamua tukusogezee ili mradi upate kujua kwamba nini hii na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Vipi mami?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Kama kaa umetula
Mm.
umependeza sana.
Asante.
Okay, si mimi waga naanzaga chini hivi, kizidi shilingi ngapi huwezi kununua shoes?
Amna, mi nanunuaga yoyote ile tu.
Unaonaga yoyote ile, haijalishi kwamba ni shilingi ngapi, kifurahi unapita nayo.
Nitakaifurahia ndo nanunua. Eh.
Hivi ni shoes gani ambayo labda hujawahi kuitumiaga ya bei gani ambayo hujawahi kuitumiaga tokea umezaliwa?
Siwezi sijui, ila ni nyingi tu.
Ila ni nyingi tu, au vipi?
Mm.
Twende kwa juu, gauni shilingi ngapi?
Gauni hapa ni 55,000.
55,000.
Mm.
Kizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Kizidi shilingi ngapi? Ikizidi 20,000.
Kizidi 20,000. Kwa hiyo gauni
Amna, ikizidi 300,000, 4, 5 siwezi kununua, lakini ikiwa ni ya 100,000, 50,000, 70, 80 nachukua.
unachukua.
Mm.
Hivi shai kutokeaga labda ukanunua gauni fulani alafu mwisho wa siku ukasema da, hii hapa ndo gauni kali zaidi ya gauni zangu zote.
Amna, mi kwanza waga sio mzoefu sana magauni, labda masuruali ya boyfriend jeans, labda hivyo.
Ndo vitu vyako hiyo, unapita huko.
Mm. Mm.
Ukienda kichwani naona umeshine sana. Hivi kwa wiki unaenda mara ngapi saloni?
So kwa wiki mi naendaga hadi mwezi mzima uishi.
Mwezi mzima unamaliza au vipi?
Mm. Mm.
Na ukisema kwamba umeenda saloni, ni shilingi ngapi budget ambayo huwaga unaendaga nao kabisa unasema kwamba hii hapa yote inaenda inaishia saloni?
Mm. Ah, mimi naendaga na 50,000 kabisa, 50,000, 55,000.
50,000 kabisa. 55.
Mm.
Kuna baadhi ya zile process za kuosha nini nywele kwa wiki moja ufanye hizo.
Nikiwa nimesuka naosha sasa, nakusudia kuosha nywele.
Unakuwa unaosha.
Mm.
Kwa hiyo kwa wiki unaosha mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu kwa wiki. Gharama yake ni shilingi ngapi?
Hii 5,000 tu.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini labda katika gharama zote ambazo umezitaja hapo maokoto yanatoka kwenye mziki ambao unaufanya. Ina ukweli ndani yake, ndio watu wanazungumza tu.
Hamna gharama zote, sio kwenye mziki. Ya, kuna business zangu zingine tu najitegemea peke yangu.
Unajitegemea peke yako. Kuna baadhi ya wale watu ambao hawajui nini maana hicho kilichofarika hapo mguuni, labda ungewajuza nini maana yake.
Hamna, hicho nimevaa ni urembo tu kawaida kama urembo mwingine basi.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ile mashuga dadi ndio waga wanavaaga hivyo vitu.
Eh, kwa mtu mwingine akiniona anaitafsiri vibaya, labda ni malaya.
Baadhi ya watu ambao labda hawajui nini maana yake, wana kitu cha kuwajuza.
Ah, mimi hichi hapa nakivaa kama urembo tu kawaida, ila kwa mtu mwingine akija kukitafsiri akitafsiri vibaya, labda wanaovaga hivi ni wale malaya wanawake ambao watulii.
Akitafsiri tofauti na uhalisia. Ndio.
Ah, lakini mi nakivaa kwa sababu boyfriend wangu mimi anakipenda na amefurahiwa nacho, kwa siwezi nikavua kisa mtu mwingine ameniambia nivue.
Au sio?
Mm.
Okay, kuna baadhi ya wale watu ambao labda hawapendi vitu kama na hivyo, na katika jamii ambayo nzima inatuzunguka, wale ambao wanatafsiri tofauti na uhalisia, una kipi cha kuwajuza mpaka sasa hivi?
Ah, mi nataka kuambia tu, sijui niseme ni kutokutembea au sasa kusema ni kutokutembea, lakini ni mila ya Kibembe mara nyingi ndio inaongea hivyo. Ya, lakini kwa sisi watoka mbali huko, mi nikivaa fresh tu kawaida.
Unapita nayo au vipi?
Mm. Hey.
Okay, tuzungumzie katika kazi ambayo unaifanya mpaka sasa hivi au vipi? Kuna kwenye sekta ya muziki mpaka sasa hivi umekuwa ni moja kati ya watu ambao wapo kimya sana au vipi? Au wasilishi kama jinsi ambavyo unavyotakiwa, shida nini mami?
Ah, mimi siwasilishi siku hizi kwa nilikuwa kwanza nipo busy sana na mambo yangu. Eh.
Ila tu nahisi soon ya hapa tu tutaachia magoma yetu, maana hata hivyo tunaandaa location zetu za video, maana audio tunazo nyingi sana. Ya, kwa hiyo soon tu mashabiki zetu watafurahi kuhusu kazi zetu.
Kuna baadhi ya watu walidai na kusema kwamba labda Huba management sasa hivi imesua na ndio maana umepotea sana kwenye muziki, na kweli ndani yake.
Mimi management yangu haiwezi kufeli hata siku moja. Ya, labda mimi ndo niamue kuwafelisha, yaani mimi labda niache muziki. Lakini kwa management yangu mimi haiwezi kufeli.
Okay, tunaposema kwamba Huba au tukizungumzia Huba tunazungumzia mtu wa design gani?
Huba ni mtoto tu mtaratibu, mpole, mimi sinaga mbambamba nyingi sana, ni sinaga zile brand brand nyingi sana. Mimi ni mtu wa watu, lakini hata kama mimi ni mtu wa watu, mtu usinizoei sana kisa mimi ni mtu wa watu.
Kwa kuna baadhi ya zile limit lazima ziwepo.
Limit lazima ziwe.
Nimesikia umezungumzia kitu brand. Hivi ukizungumzia kitu brand unataka kuzungumzia kitu gani au nini maana brand? Kwa yule ambaye asijua nini maana brand.
Mi brand kwa jinsi ninavyoelewa brand ni kama vile heshima, yaani mtu unajilindia tu heshima yako.
Ndio heshima ndio brand. Au sio? Nakubali sana. Okay, by the way, wategemea kitu gani kutoka kwako mpaka sasa hivi? Kulingana na kile ambacho unachokifanya mpaka right now.
Mimi wategemea vitu vizuri tu. Yeah, wategemea vitu vizuri cause next week nahisi kila kitu kitakuwa sawa. Nahisi tunaandaa video yetu ya Team Striker next week, nahisi wanaweza wakaposti video.
Okay, kuna baadhi ya watu ambao walidai na kusema kwamba kwenye Team Striker mpaka sasa hivi ni moja kati ya lebo ambazo umevunja mkataba pale. Ina ukweli ndani yake au ndio watu wanazungumza kitu ambacho hawajui?
Mimi sijavunja mkataba kwenye Team Striker. Mimi nipo kwenye mkataba na mimi ni msanii wa Team Striker na siwezi kutoka pale. Labda niamue kuacha muziki tu, lakini sio kutoka pale kuhamia kwenye kundi nyingine.
Okay, tukianza na Migoma, kuna baadhi ya zile collaboration ambazo mtu waga sometimes anapata zile collaboration, zile connections za collab. Tunaanza na msanii gani kwa hapa nyumbani kwetu?
Kwa hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Kwa hapa nyumbani kwetu wasanii hapo wengi, ni mimi sasa kujisikia naanza na yupi nikitaka collaboration. Yule nitakajisikia mimi ndo naanza naye.
Unajua kama unadondoka na Hivi kwa msanii yoyote ambaye labda anataka afanye collab na wewe azingatie kama shilingi ngapi bei ya kwanza kufanya collab naye?
Lakini audio na video.
Lakini Audio na video 400,000. Zaidi hapo huwezi kufanya kazi.
Siwezi kufanya.
Au vipi? Okay, kuna hii award ambayo Kasaco TV tumekuja nayo au vipi? Kuna moja kati ya award ambayo umetunukiwa kuwa msanii bora pale wa kike wa mwaka na nafasi hiyo pale wamekuweka. Ni goma gani pale ulienda nayo pale?
Mimi pale kusema ukweli tu, mimi pale kwanza nilikuwa sifuatilii sana ya award cause nilikuwa sijibezi navyo sana. Lakini kama wameamua kunipa tuzo ya msanii bora wa kike, niseme tu asante. Na siwezi kusema asante kwa sababu award yenyewe bado haijakamilika. Kwa hiyo ikikamilika nikitajwa pale msanii bora wa kike ni fulani ndo nitashukuru. Kwa mimi nina magoma mengi mazuri, yeah, na nilifanya kazi vizuri tu.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwa mwaka huu tuzo ni ya kwako?
Inaweza ikawa kwangu hata sio ya kwangu, ikienda kwa mwingine ni fresh tu. Maana sasa tunasogeza muziki wa camp hapa.
Okay, tukiachana na Beatrice au sio, tumweke Dogo Zuu hapo. Ukiambiwa ufanye naye collab upo tayari?
Ndio, naweza.
Hivi ni vitu gani ambavyo waga sometimes unazingatia kabla hujaingia studio?
Vitu gani? Mimi nazingatia sana zoezi na nazingatia verse niliyoandika nisije kasahau. Kabla sijaingia studio lazima nirudie verse niliyoandika ndo niende kwenye mic.
By the way, ni kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya mpaka sasa hivi?
Kufanya? Kutembea uchi.
Kutembea uchi. Okay, hivi ishawahi kutokea ukapigiwa simu na mpenzi wako ukiwa na mpenzi wako?
So mimi napigaje simu na mpenzi wangu nikiwa na mpenzi wangu? Mimi napigia simu na mpenzi wangu nikiwa peke yangu. So nikiwa na mpenzi wangu, nikiwa na mpenzi wangu tena na.
Ukiwa peke yako. Au vipi? Okay, hivi ni kitu gani ambacho labda ushawahi kumdanganya mpenzi wako na mpaka leo bado anaamini ni kweli?
Mimi sijawahi kumdanganya mpenzi wangu.
Sijawahi kumdanganya. Au vipi? Okay, tukisema kwamba labda pesa zako ambazo waga unaweka sadaka kanisani au unaweka msikitini, zile hoja au vipi, zile pesa ambazo unaweka kwamba ndio itakuwa ni matumizi yako ukifika mbinguni, utakuwa maskini bana muda gani?
Ama sijui bana, sadaka kawaida, kwa hiyo sasa kahesabu sadaka niliyotoa kanisani kwamba ni kadhaa. Mimi natoaga sadaka tu sana kanisani.
Au vipi? Kwa hiyo Kiingereza kinapanda?
Kiingereza cha nini? Mimi sijui Kiingereza.
Au sio? Haujui Kiingereza. Bana, kama jinsi nilivyowaambia, huyu hapa ni Mrs. Huba, mmoja kati ya mama mio wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki hapa nyumbani kwetu. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu Kasaco TV, ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo.
Kama jinsi nilivyokujuza, huyu hapa ni mmoja kati ya misses ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki wa hapa nyumbani kwetu. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi.
Mi naweza nikawaambia watazamaji wa Kasaco TV nawapenda sana, wazidi kunisapoti, wazidi kusubscribe, share na comment channel ya Kasaco TV na Team Striker pia. Ya mimi ni msanii wao na msanii bila mashabiki siwezi, kwao wazidi kunisapoti. Ya kama hivyo.
Bana, kama jinsi alivyokuambia tuzidi kusapotiana. Unaambia kwamba mkono mmoja huwezi kuosha mwingine, lakini kwenye mic ni Oshi Gang, Oshi Bana Fashion aka TZ. Lakini siku hizi watu wanapenda sana kuniita Mr Timberland au vipi? Watu wanazingatia sana miguu, ila behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana ambaye katika kila siku naitwa leo ndani ya Kasaco TV ananifanya nazidi kushine, na so mwingine Mr Sele au vipi? Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, ila subiri nikutonye tu kitu kimoja. Kuna away ya Kasaco TV, link ipo hewani mpaka sasa hivi, pita pale utakwenda kuchagua mastaa wale ambao unaohisi kwamba wapo sahihi katika kila sekta, katika kila nyanza au vipi? Big up sana na goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.